Siko tayari kulea mtoto kwa sababu maisha yangu mimi ni magumu. Kwa hata atakapokuja huyo kiumbe atanyanyasika, atateseka tu. Mimi bado naishi kwa shemeji yangu.
Huyo atakufa tu, kwa sababu sisi hatuwezi kuteseka muda mrefu na mgonjwa sisi.
Dunia imebeba mengi, Mungu Baba tusamee, maana kuna muda twakufuru. Rafiki unayemwamini ndo anayetoka na mkeo, shoga unayemthamini anatembea na mumeo. Umenishusha japokuwa bado sijafika, moyo umeuchovya msumali, nafsi inatatarika, mwezi unadhalilika, we una enjoy mimi nasota, roho umesumba jabari au ulishanichoka. Kama pesa mahitaji yote mbona nilikupa, ili mradi tufike wote, leo umenishusha. Mwezi usilali, kazi sifanyi, nahisi hadi kufa. Ah, kisa wewe nilewe, yeah. Nikupe nini mpaka uridhike? Nikupe nini mpaka uridhike? Nikupe nini mpaka uridhike? Nikupe nini mpaka uridhike? Ah. Kwa kweli mapenzi shikamo, sio moyo nilimpa mpaka roho, mwaga mapesa kumbe nyo najidanganya. Never let you go, Kiingereza kingi marano, kumbe nje watu wanapiga show, mimi akanichanganya. Ukisema
Shem, mbona upo katika hali ya huzuni na una machozi? Najua kilichotokea, lakini isikufanye ukawa katika hali hii Shem. Dadangu ana michezo ya masiara masiara. Kwa hiyo huenda hata hicho alichokifanya cha masiara tu. Kwa hiyo usikitilie maanani sana Shem. Anaweza kama ametudanganya tu, labda ameenda kwa si kwa nani yake huko, lakini anaweza taka kwa rafiki yake, lakini anajaribu kukupima. Si unajua Shem, wanawake wanakuwa na michezo michezo yao. Kwa hiyo
Masudi, hii ni dunia na hayo ambayo nayazungumzia wewe ni mapenzi. Oh, Masudi ni mwanaume mwenzangu, jaribu kuvaa viatu vyangu. Ukiona vinakutosha endelea kuvaa, lakini ukiona vikutoshi rudi tena kuniuliza hicho ulichoniambia.
sasa Shem, yani kuna wakati mwingine kuna vitu vinatokea mpaka unachanganyikiwa tu. Hivi dadangu anafikiria nini mpaka sasa hivi? Mume wake maskini anampambania, anampenda mume. Dadangu ana bahati. Ameenda kukuchanga. Sasa ananipigia simu ya nini mimi? Dada,
Eh.
hivi dadangu unafikiria nini kulala usiku mzima mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani? Maana yake nini sasa?
Hamna, mimi nitarudi nyumbani, narudi leo.
Hivi unajua kwamba mimi naonekana kama vile sina akili. Shemeji kakasirika vibaya. Maana anaona kama vile mimi nashirikiana na wewe na kitu ambacho mimi sikijui.
Hamna.
Kwa unachokifanya wewe unaona uko sawa sawa, si ndio?
Ah, niambie basi kakaangu, achana na nini.
Hivi Zura, unajua kwamba shemeji yangu kakasirika kiasi kikubwa, kiasi kwamba anatamani hata mimi anipige sasa. Maana kwa zile hasira anataka anipige sasa. Alafu wewe unachukulia kawaida. Hivi unafikiria kesho wewe, unafikiria kesho kule. Wewe mbona umekuwa mjinga mjinga sana, umekuwa sungula sungula dadangu. Hebu acha tamaa. Haya mambo ya dunia. Mume wako amekupambania kipindi unaumwa maskini, wewe hujiwezi, kakako sina hata mia. Haya, kakufanya matibabu umepona, kakupambania kwa kila hali, umepona, umeanza kiguru na njia. Maana yake nini?
Basi kakaangu hapo nitetee kwanza.
Zura, mimi siwezi kutetea upumbavu huu, mimi upumbavu siwezi nikautetea. Na kuteteaje sasa kuna upumbavu kama huu unaona unaufanya bwana? Wewe unanifanya mimi nadhalilika, naonekana mjinga, naonekana kama vile nashirikiana na wewe. Wewe mbona unakuwa mjinga mjinga sana wewe?
Nisikize kaka, mimi narudi, najiandaa narudi, lakini basi nisaidie kuongea na shemeji yako hapo, mwambie
Zura, Zura, nisikilize vizuri, maana sasa unataka kunichanganya mimi. Sasa hivi siishi kwa amani, nakaa na zura zura kama paka aliyekosa shughuli. Nisikilize tena. Kama hii michezo yako itakuwa inaendelea, nisikilize vizuri. Alafu mimi nikiwa naongea, naona naongea na naona unajeuri. Nisikilize vizuri. Mume wako kakupambania kwa hali na mali. Alafu leo na kesho uje uachike ujifanye oh kaka kaka. Wa safari mimi sina cha kukutetea. Bwege wewe.
kakaangu.
Hamna cha kaka. Wewe bwana sikiliza. Naongea mwisho. Endapo hautobadilika, nikwambie tu dadangu, endapo usipobadilika wewe, takuja kufanya kitu kibaya, utaniona mimi mbaya, mimi nikakaa kwa lakini nitafanya kitu kibaya mbwa wewe. Mimi naonekana mjinga kwa shemeji yangu kwa sababu gani? Oh basi poa poa. Mtu analielekeza alielekezeki. Mwanamke umeolewa, unapendwa, ulikuwa unaumwa na kuna wanawake wengine. Hivi dadangu jamani, kuna mtu kamloga. Yaani yeye. Nirudi tu nyumbani, maana naona pala shemeji mwenyewe kashachanganyikiwa haelewi. Kwa unaangalia kama unaangalia kisiki cha nani cha mpingo.
Sio kwa ubaya, ni kwa nauliza tu, huyo marehemu wenu kafa au bado yuko hai?
Hivi leo matatizo gani? Yaani dada yangu kakukosea kiasi gani mpaka unamwombea mabaya kiasi hicho? Ulifikiri kuumwa ni kufa? Wewe mbona yaani kama mchawi chawi hivi eh?
Hajanikosea kitu chochote. Raha ya kuumwa sana ufe, yeye anabaki mpaka sasa hivi anafanya nini?
Yaani kwa nafikiria sana kwamba watu wazima ndo wachawi, lakini mtoto mdogo sana lakini una roho ya kichawi chawi. Sasa wewe ulikuwa unataka afe ili upate faida gani?
Babu sikiza nikwambie, huyo atakufa tu. Kwa sababu sisi hatuwezi kuteseka muda mrefu na mgonjwa sisi.
Sasa wewe nakuhusu.
Aya ni usu anateseka.
Sasa ngoja nikupe taarifa, kama ulikuwa una taarifa ukawape na hao waliokutuma. Wewe si umetumwa? Wewe intruder yani, umetumwa tu nakubali. Iko hivi, dadangu mzima anaendelea vizuri na anatembea kama zamani. Kama mlikuwa mnafikiria mnataka kumuua, nendeni mkaongeze. Wewe bado fuate maisha yako nakaa kukachuza. Na nikwambie kabisa kwamba dada yangu afya yuko mzima wa afya. Kama mnaloga nendeni mkaongeze dawa. Mtoto mdogo anakuwa mchawi chawi. Anapona dada yangu fiti.
Utajua mwenye mtu kufa afe, mtu amekaa anaumwa nini muda wote huu?
Wewe unang'ang'ania eti mtu apone.
Mtu kaumwa asife. Oh, dada yangu si nini.
Ah, vipi?
Safi.
Mbona unatembea tembea, una shida gani?
Mimi nilikuwa naenda zangu huku dukani.
Oh, sawa.
Vipi dada yako anaendeleaje?
Ah, dadangu mimi nashukuru Mungu anaendelea vizuri. Kwa sababu shemeji kajaribu kumpambania kwa kila namna. Kaenda kapata matibabu. Kwa hiyo nashukuru Mungu dadangu anaendelea vizuri.
Basi vizuri, jambo la kumshukuru Mungu. Niambie.
Mimi sina cha kusema na kusikiliza wewe, maana mimi nilikuwa na heka kidogo kwenda mtaani kwangu kidogo nikatafute riziki.
Masudi, bwana kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Niambie, hakuna shida.
Oh, mimi na mimba.
Una mimba? Swaleti hii imekaaje? Yaani mimba kivipi? Mbona imekuwa spidi sana?
Yaani unamaanisha nini? Kwani mimba inaingiaga siku ngapi? Hivi unajua mimba inaingia siku moja hiyo?
Mimi nakuelewa unachokizungumza, lakini mbona imekuwa haraka nani Swalati mimi afu mimi siko tayari kupata mtoto, maisha yangu magumu, bado naishi kwa shemeji yangu na hili swala la ujauzito, mbona unataka kunichanganya? Unapataje mimba ya kizembe hivi Swalati jamani?
Napata mimba kizembe?
Kizembe, yani huu uzembe tu, yani uzembe unapataje mimba? Nisikilize Swalati. Mimi kupata mtoto kwa muda huu mimi siwezi. Siko tayari kulea mtoto kwa sababu maisha yangu mimi ni magumu. Kwa hata atakapokuja kiumbe atanyanyasika, atateseka tu. Mimi bado naishi kwa shemeji yangu.
Leo nilete mtoto hau namlea huyu mtoto na ingali maisha yangu mimi ni magumu. Na unajua fika mimi naishi kwa shemeji yangu. Wewe mbona umefanya haraka, umeshinda hata kutumia vijiti sindano kule unapata mtoto kizembe namna hii?
Yaani mimi nitumie vijiti, sijui vinini, ili iweje? Sijazaa, yani sijawahi kuzaa hata siku moja. Alafu nitumie hivyo vijiti. Ah, baadaye nikija kukosa mtoto. Unajua madhara yake? Eh? Baadaye mimi nikija kusumbuka na kuzaa. Eh? Wewe ni mwanaume utapata mtoto huku, utapata wanawake wengine sijui utawazalia, sijui utafanyaje, utajua mwenyewe. Haya mimi
Nenda katoa.
nini?
Utoe tu kabisa, yani utoe. Kwa sababu mimi kwa muda huu Swailati mimi siwezi kulea mtoto. Yaani siko tayari kupata mtoto sasa hivi, mambo yangu ni magumu, kichwa kina vikao, mambo chungu nzima. Dada yangu yule kaugua, nimeshinda hata kumchangia hata shilingi 100. Pale mimi kwa shemeji yangu naonekana kama mtungi tu hivi wa kunywa maji.
Mimi siwezi kutoa hii mimba. Wewe ndio baba. Na swala la kusema kwamba sio imekuwa haraka, sio unaishi kwa shemeji yako, utajua mwenyewe. Mimba ninayo na kutoa siwezi.
Yaani nisikize Swailati, mimi sizungumzii madhara, ninachozungumzia mimi hapa ni kuitoa hii mimba.
Mimi siwezi kutoa mimba.
Katoa hiyo mimba.
Sitaki. Kwa hivyo mimi natoa hii mimba, sitaki bwana.
Nisikilize, Swailati, nisikilize. Siko tayari kulea mtoto sasa hivi. Maisha yangu mimi ni magumu na naishi kwa shemeji yangu, unalijua hilo. Sasa unataka kujitoa akili, kujizima data, unajifanya hujui, si ndio? Nisikilize. Katoa hiyo mimba.
Sitaki.
Nakwambia hivi, hiyo mimba utatoa.
Sitoi.
Sasa nisikilize kwa makini, sawa? Wewe unataka kukaa nayo mimba? Sasa kaa nayo, alafu mtafute na baba yake. Nimeshakwambia hiyo mimba katoa, utaki. Mtafute baba yake. Wewe mnakuelekeza hapo nini?
Wewe ndio unanipa mimba na hii mimba siitoi na kulea utalea.
Wewe mimba silei wewe. Nimeshakwambia dada katoa hiyo mimba. Wewe kama hutaki kutoa mimba hiyo utamlea mwenyewe.
Sio falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka, nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi.